Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza na alama ya kengele ili upate kila darasa ambayo nitakayoituma katika mtandao wa YouTube. Lakini pia tuombe dua wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, na sisi pia tuombeane dua, kwa sababu Mtume Muhammad anasema adduau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Na Mtume akaambiwa na Allah kwenye Suratu Nashra, fa idha faraghta fansabi, Muhammad ukimaliza kuswali omba dua, wa ila rabbika farghabi, kisha jipendekeze kwa Mola wako unapoomba dua. Kwa dua ni kitu muhimu sana, na sisi tuombeane dua. Inshallah katika darasa leo nitakupa swala ya Mtume hii, swala ambayo unaweza ukamuona Mtume katika usingizi, au nitakupa njia ambayo unaweza ukamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usingizi. Katika hadithi aliyosimulia Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qaraa lailatul jumaa suratul Kauthar 1000 marra wa salla alayya 1000 marra fi lailatul jumaa fa innahu yarani. Mtume Muhammad anasema man qaraa suratul Kauthar lailatul jumaa, mtu atakayesoma inna a'tainaka al-kauthar usiku wa kuamkia Ijumaa, ukaisoma sura hii mara 1000, kisha wasalla alayya, na ukaniswalia mimi Muhammad mara 1000, fa innahu yarani, Mtume anasema mtu huyo ataniona katika usingizi. Kwa ikifika Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa, soma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000, kisha mswalie Mtume Muhammad mara 1000, kisha lala. Mtume asema ukifanya hivi siku zote, kila siku usiku kwa kuamkia Ijumaa, basi Mtume utamuona katika usingizi. Na Mtume akasema katika hadithi, faman raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaitan la yatamathalu bi, kwamba mtu yoyote atakayeniota usingizini jua kwamba kaniona kweli kweli, kwa sababu shetani hawezi kufanana na mimi. Kwa ukitaka kumuona Mtume katika usingizi usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi ile usiku baada ya magharibi, soma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000, sawa, na mswali Mtume Muhammad mara 1000. Swala za Mtume ziko nyingi sana, unaweza ukachukulia kwenye swala tu salatu Ibrahimia ile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Swala hii ya Mtume unaweza ukaitumia. Kwa ukisikia kama mswalie Mtume mara 1000, utamswalia Mtume kwa swala hiyo, na kisha utasoma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000 usiku wa kuamkia Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utamwona Mtume Muhammad katika usingizi, na atakayeniona mimi katika usingizi basi faqad raani haqa, jua kama mtu huyo ameniona kikweli kweli, kwa sababu fa inna shaitan la yatamathalu bi, kwa sababu shetani na ibilisi hawezi kufanana na mimi. Kwa inshallah ukipata klipu hii mpe na mwenzako ili naye apate faida kubwa kama hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.